Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda atimiza ahadi ya kuwapatia eneo Yanga Ijumaa kwa kabidhi kwa maandishi.
Lengo la leo ni kuonyesha eneo, kwa sababu siku ya rasmi ya kuwakabidhi ni siku ya Ijumaa, ambao tutakuwa na jiwe la msingi na mashabiki wa Yanga tutakuwa nao hapa.
Mshambuliaji wa Difaa El Jadid na Taifa Stars Simon Msuva asema fursa walioipata kucheza AFCON ni kubwa na wana deni la kuwalipa Watanzania.
Nikisema sio timu, niseme nchi. Kuna nchi zingine hazijafuzu na kubwa tu. Ya kwanza kama Gabon, wakina Aubameyang wale hawajafuzu. Walitamani kushiriki haya mashindano lakini hawajashiriki. Si Tanzania tumepata nafasi.
Na klabu ya soka ya Azam FC imeachana rasmi na wachezaji 8 waliomaliza mikataba yao. Obrey Chirwa ni miongoni mwao.
Niseme tu wachezaji ambao wameachwa walikuwa mikataba yao imekwisha na msimu uliokwisha tumemaliza nao.
Habari za wakati huu na karibu sana katika kipindi chetu cha Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Mshambuliaji wa Difaa El Jadid ya Morocco na timu ya soka ya taifa Tanzania Taifa Stars Simon Happy God Msuva yamesema fursa hii ambayo yeye na wachezaji wenzake wameipata ya kuiwakilisha Tanzania kwenye kombe la mataifa ya Afrika itabaki katika historia ya kizazi chao pamoja na vizazi vijavyo, kwa kuwa hii ni ndoto ya kila mchezaji wa Kiafrika ulimwenguni kote. Msuva amesema kitendo cha Tanzania kuwa miongoni mwa timu zilizofuzu AFCON ya mwaka huu ni zaidi ya fahari, kwa kuwa yapo baadhi ya mataifa ikiwemo wenyeji wa fainali zilizopita Gabon yenye mchezaji maarufu Pierre-Emerick Aubameyang ambao wenyewe pia wanatamani kuwa Misri kwa sasa, lakini bahati imeangukia Tanzania. Aidha, ameongeza kuwa wachezaji wana deni kubwa kwa Watanzania la kuhakikisha wanaitumia ipasavyo fursa hii ili iwe chachu ya wao kama wachezaji kujikwamua kimaisha, lakini pia kuliwezesha soka la Tanzania kupiga hatua kutoka hapa ilipo sasa.
Tena maisha yetu haya ni mafupi sana kwenye mpira. Kwa hiyo opportunity tunayoipata inabidi tuitumie. Maana hii ni opportunity kubwa sana hii ya kidunia hii. Kuna timu zingine hazijafuzu na kubwa tu. Yaani nikisema sio timu, niseme nchi. Kuna nchi zingine hazijafuzu na kubwa tu. Ya kwanza kama Gabon, wakina Aubameyang wale hawajafuzu. Walitamani kushiriki haya mashindano lakini hawajashiriki. Si Tanzania tumepata nafasi. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu mimi naamini Mungu atanifanikisha. Hivyo unachokisema hicho basi heri kiwe heri kwangu mimi na kwa familia yangu kwa ujumla na kwa maisha yangu pia.
Lakini kwa mashabiki wa soka hapa nchini, baadhi yao wenyewe wameendelea kuwa na matumaini na kikosi hicho cha Taifa Stars, na wanasema kwamba wanaendelea kuiunga mkono kwa hali na mali ili peperushe vyema bendera ya taifa pindi mashindano hayo yatakapoanza. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli anaendelea kupita mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na wananchi.
Ni pilikapilika za mitaani kufahamu nini mashabiki wanakizungumza kuelekea michuano ya AFCON ambayo itaanza Juni 21 kule nchini Misri, ambapo wenyeji Misri mafarao watafungua dimba dhidi ya timu ya Zimbabwe. Na mara hii tunapata maoni ya mashabiki hasa kufahamu kile ambacho wanakiona kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambao wao watakata utepe Juni 23 dhidi ya timu ya Senegal. Na mmoja wa mashabiki tunao hapa, wao wanauza jezi, watazungumza nasi kuhusiana na kile ambacho wanakiona kwa timu yetu ya taifa.
Matumaini yangu mimi bado ni makubwa kwa sababu kikosi tulichokipeleka kule ndio tulichokiamini, na ndio maana tuna 100% ya kufanya mambo mazuri, sababu hatujapeleka magereza, tumepeleka watu kupigania nchi yetu yani. Hao waliokuwepo hao ndio wanatosha yani kupigania nchi.
Kwa hiyo maamuzi ya kocha yaheshimiwe.
Maamuzi ya kocha yaheshimiwe, yeye ndo anayejua. Sio kila Mtanzania, kila mmoja anakuwa yeye ni kocha, ni kocha. Kocha ni mmoja tu, yeye ndo mwenye maamuzi. Akiamua ameamua. Kama na sisi tunataka ukocha, basi tungekuwa tunapanga kikosi chetu sisi. Kwa hiyo yeye tumempa maamuzi ya kocha yaheshimiwe.
Kwanza mpira sasa hivi ni sehemu ya wazi unachezwa, kwa hiyo jambo lolote linaweza likatokea. Na kwa sababu sasa hivi wachezaji wetu kwa mfano wamepata exposure nyingi sana ya kucheza mechi za kimataifa, kwa hizo zinazokuja itakuonekana kama mwendelezo tu wa mechi ambazo za kawaida. Kwa hiyo sisi naomba Mungu vijana wale wajalie ili waamke salama, mashindano yaanze kwa moyo mkunjufu, na Mungu akiwepo kutusaidia, mashindano yatakwenda vizuri.
Mechi yetu na Senegali ni mechi ngumu, lakini kwenye mpira lolote linawezekana, kwa sababu tuna vigezo vingi. Ukizingatia hata kwenye vilabu vyetu, kundi ambalo alipangwa Simba lilikuwa gumu ukiliangalia kiuwezo, sababu kwanza alipangwa na watu wawili waliocheza fainali, Mmoja alicheza fainali ya klabu bingwa, mmoja alicheza fainali ya shirikisho. Lakini Simba watu waliita underdog na ilipasua kwa maajabu ya mpira. Hata Taifa Stars lengo letu kubwa lilikuwa kupata ushiriki wa Afcon. Hilo ndo lengo la Watanzania, sababu miaka mingi hatujapata ushiriki. Hilo ni lengo namba moja. Huko tulikoenda kule tunaenda kuitafuta ziada ya malengo yetu. Aidha tunaweza tukafanikiwa au tukafeli, lakini lengo la kwanza tumaintain kushiriki Afcon. Hilo tumefanikiwa. Mpira una matokeo ya aina yoyote uwanjani.
Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki ambao tumekutana nao maeneo ya Kariakoo Msimbazi hapa. Unasema headquarter ya klabu ya Simba hapa maeneo ya Msimbazi. Na mimi sina la ziada, tutaendelea kuwapa maoni mengi mengi siku zinapokaribia kuelekea tarehe 21 ambapo kutakuwa ndo siku ya ufunguzi baina ya wenyeji Misri dhidi ya timu ya taifa ya Zimbabwe. Kutoka hapa maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Usisahau kuwa timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, tayari ipo katika himaya ya shirikisho la soka barani Afrika, ikiwa ni miongoni mwa timu 24 kutoka ukanda mbalimbali wa soka barani humo ambazo zinawania ubingwa 32 wa kombe la Afcon. Taifa Stars inakamilisha rasmi kambi yake ya maandalizi kwa kupata fursa ya kucheza mechi mbili za kujipima nguvu dhidi ya Misri pamoja na Zimbabwe The Warriors. Karibu katika mfululizo wa makala yetu ambayo inalenga kukumbusha ewe Mtanzania sababu za msingi za kuendelea kuiunga mkono timu hii.
Trezeguet. Jaza Majalo ndani huku nafasi ile.
Inawezekana hiki ndicho baadhi ya Watanzania walikuwa wakitamani kitokee ili tu tuendelee kuzidanganya nafsi zetu kuwa Emmanuel Amunike anakwenda kufeli kutokana na aina ya maamuzi anayoyafanya. Lakini wanasahau kuwa soka ni mchezo wa makosa unaokupa fursa ya kujifunza na kujitathmini mapungufu na ubora kabla ya kumkabili mpinzani wako. Na gwiji huyu wa Afcon amedhihirisha ubora wake kwa kutumia mfumo huu huu kwenye kukisuka kikosi chake ambacho tangu mwanzo baadhi yetu tulikikatia tamaa. Lakini Mungu si Athumani, Stars hiyo Misri inaingia kwenye rekodi ya kuwa miongoni mwa timu zinazoifungulia Afrika fursa ya kuwa na mataifa 24 kwa mara ya kwanza kwenye kombe hili. Uoga ni jambo ambalo kila mwanadamu analo, na ndio maana kelele nyingi zilianza, kwa nini Taifa Stars haijaanza kambi wakati fulani na fulani wapo sijui nchi gani wanajifua, ili hali wanaziba masikio na kujisahaulisha kuwa kila kocha ana mpango wake anaouamini utampa mafanikio kutoka hapo alipo na hatimaye kupiga hatua. Tanzania na wakazi wake wanapaswa kujivunia mafanikio haya ya kufuzu kwa mara ya kwanza fainali za Afcon tangu mwaka 1980, ikiwa imepita miaka 39 kufika hatua hiyo. Baadhi yetu hata dalili za kuzaliwa hazikuwepo, na wengine baadhi yetu ndio kwanza walikuwa wanapitia kipindi cha ukuaji ambacho hakifungamani na utambuzi wa jambo lolote, na idadi kubwa inaonyesha kuwa sisi wa nafasi hii ndio tumeingia uoga zaidi kwa sababu tunayatamani mafanikio ya muda mfupi. Nafsi zetu tumeziaminisha kuwa Tanzania haina utofauti wowote na Misri, Nigeria, Senegal, Ivory Coast na hata Cameroon, na tunasahau kuwa hao wote wametuzidi uzoefu na uwekezaji unaochagizwa na uwezeshaji, wakati sisi ndio kwanza tumeingia kwenye kundi la wenye ndoto ya kufika walipo wenzetu. Hebu tazama, ni nani alifikiri Tanzania ingekuwa na timu 4 kwenye mashindano ya Afrika ngazi ya vilabu kuanzia msimu huu wa mashindano? Na ni nani aliwaza kuwa ipo timu kutoka Tanzania itacheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika wakati huu ambako ngazi ya vilabu ilikuwa inatawaliwa na vilabu kama Al Ahly, Zamalek, TP Mazembe, Esperance de Tunis, Wydad Casablanca na nyinginezo? Ni dhahiri kwa hali hii tunapaswa kujipongeza na kujiamini kuwa tuliweza kwenye ngazi ya vilabu, tukaweza kuwavutia CAF na hatimaye kutupa uwenyeji wa Afcon ya vijana chini ya miaka 17. Kwa nini tushindwe kutinga 16 bora ya kombe la mataifa ya Afrika msimu huu? Senegal, Algeria na Kenya, kweli hawa ndio wakutishe? Au ni kwa sababu wana wachezaji wanacheza ligi kubwa ulimwenguni ya EPL na wengine wamejitengenezea majina makubwa ulimwenguni kote? Lakini tukubali na tukatae, soka ni mchezo wa mahesabu na bahati. Soka sio mchezo wa mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana leo hii Lionel Messi pamoja na ukubwa wa jina lake na aina ya mataji aliyowahi kushinda, lakini bado kuna watu hawana imani naye hata chembe kwenye timu ya taifa ya Argentina ambayo miaka ya hivi karibuni imeanguka zaidi ya mara moja tena kwenye mashindano makubwa ikiwemo kombe la dunia na Messi akiwemo. Japo ni ngumu kubadili fikra za baadhi yetu ambao tangu mwanzo tunamnyooshea kidole Amunike baada ya kuacha na kutowachagua watu fulani kwenye kikosi kwa kigezo tu ni wachezaji wazuri na wachezaji pendwa kwenye vilabu vyao.
Imani kwa Amunike ikazidi kupungua baada ya mchujo wa mwisho wa kukipata kikosi cha wachezaji 23 watakaoipeperusha bendera ya Tanzania kwenye AFCON nchini Misri, lakini wanasahau kuwa kwa vyovyote itakavyokuwa ilikuwa ni lazima wengine wakatwe ili 23 wasalie. Sio tu kwa sababu waliokatwa si bora, la hasha. Kanuni zinaelekeza hivyo na mahitaji ya benchi la ufundi yameongeza uzito kwenye nani na nani wasalie kikosini. Nafasi iliyoipata Tanzania ya kucheza AFCON huenda ikawa ndio mwanzo wa kuzipata zingine mfululizo au ndio mwisho, ikitutaka tusubiri hadi miaka 10 ijayo kupata nafasi nyingine. Hivyo mafanikio haya sio ya Amunike wala TFF pekee, bali ni ya kila Mtanzania kwa nafasi yake.
Watanzania wazidi kutupa sapoti, watuombee. Sisi ndio wachezaji wao, basi wazidi kutupa sapoti na wazidi kutuombea.
Badala ya kulalamika na kuwanyoshea kidole ukitamani timu ifeli uzidi kuikosoa, hebu kuwa mzalendo, weka tofauti zako chini, simama kifua mbele, halafu sema mimi ni Mtanzania. Taifa Stars ni timu yako inacheza AFCON, na uamini kuwa dua zako na jitihada za wachezaji, timu itatoboa na kuvuka hatua ya makundi mbele ya Senegal, Algeria na jirani zetu Kenya. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Taifa Stars.
Na kutilia mkazo katika hilo, tumezungumza na mwamuzi wa zamani wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambaye sasa ni kocha wa soka huko mkoani Rukwa, Anthony Kayombo. Kubwa amewaomba wachezaji kucheza kwa kujituma na kuzingatia maelekezo ya kocha, huku wakicheza kwa umakini, utulivu, pasipo na kubabaishwa na majina ya wachezaji wa timu pinzani ambao wanacheza barani Ulaya kama kweli wanataka kufikia mafanikio.
Mashindano ya Afrika tofauti na mpira Ulaya. Wale ambao ni mastaa Ulaya, mara nyingi kwa experience niliyokuwa nayo, mashindano haya yanaibua vipaji vingine vipya kabisa. Kama utakuwa unakumbuka akina Junior Gogo waliibuka kwenye mashindano haya, akina Jean Asamoah aliibuka kwenye mashindano haya, tofauti na majina ambayo walikuwa wanakuja kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba majina makubwa ambayo yatakuwepo kwenye AFCON haya siwatishe sana, hasa timu hizi ambazo ni underdog. Kwa timu kwa mfano Taifa Stars, labda pengine kwa mashabiki wa Tanzania ni kwamba unajua tumeweka nguvu nyingi sana kwa Mbwana Samatta kuamini kwamba yeye ndio kila kitu. Nadhani kwamba tumuone kama mchezaji wa kawaida tu sana wachezaji wengine, na tusije tukafika labda uwepo wa Samatta labda tukafika finali, lakini commitment ya wachezaji wote kama watajituma bila kujali majina tutafika finali. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kama nakumbuka 2010 Zambia waweza kufika finali bila kuwa na majina makubwa sana katika dunia hii.
Naam, huu ni Mshikemshike Viwanjani nami ni Fatma Abdallah Chikawe. Naam, karibu, tumerejea katika Mshikemshike Viwanjani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo ameongozana na baadhi ya viongozi wa Yanga kwenda Kigamboni kuonesha eneo alilowaahidi wiki iliyopita wakati wa harambee ya Kubwa Kuliko, ambapo mwishoni mwa juma hili atawakabidhi rasmi kwa maandishi eneo hilo. Crispin Malangu Hauli anarejea tena na undani wa taarifa.
Ni eneo la Kibada hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, na kubwa ambalo linafanyika hii leo ni uongozi wa klabu ya Yanga kuonyeshwa eneo ambalo waliahidiwa kupewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na leo hii yuko hapa akithibitisha hilo kwa kuwaonyesha kwamba eneo lenyewe husika ndio hili, na viongozi wa Yanga kwa ujumla wao wakiongozwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti wako hapa tayari kwa ajili ya kuliona eneo hili ambalo linaonyeshwa na mkuu wa mkoa akiwa na maafisa wengine ambao wamekuja wameambatana pamoja na viongozi wengine wa klabu ya Yanga.
Lengo la leo ni kuonyesha eneo, sababu siku ya rasmi ya kuwakabidhi ni siku ya Ijumaa, ambao tutakuwa na jiwe la msingi na mashabiki wa Yanga tutakuwa nao hapa kama sehemu ya kuashiria mwanzo mpya wa safari ya ufufuko wa Yanga Sports Club ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi najua kuwa kiongozi ni jambo moja, lakini kuwa kiongozi ambaye Mungu amekupa baraka ni jambo la pili. Hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Eneo kama hili ambalo mwanzoni nilikuwa nawapa eka 5 lakini nimeongeza kufika eka 7, ni eneo ambalo linaweza kutumia sio chini ya milioni 600 mpaka 700. Ni fedha nyingi sana, lakini kwa mapenzi ya Mungu wako Watanzania wanaoona kazi zinazofanyika na jitihada, na wao wako nyuma ya serikali yao kuhakikisha kwamba mambo mazuri yanatokea ndani ya nchi yao.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wanachama na wapenzi wa Yanga kumshukuru mkuu wa mkoa. Alisema Jumamosi, watu walidhani kama labda ni mzaa, lakini leo, jana tumekutana naye na leo tumeonyeshwa. Kwa hiyo ombi langu tu ni kwamba huo ndio moyo unaotakiwa tufanye, kwa sababu michezo Haiwezi kwenda bila msaada wa serikali. Kama nilivyosema juzi pale kwamba hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Na serikali inatambua kwamba unapokuwa na vilabu kama hivi vinachangia kwenye maendeleo ya nini? Ya michezo kwenye nchi. Kwa hiyo tumelifurahia, na nichukue tu ombi kwa wanayanga. Tulikuwa tujui Ijumaa ni saa ngapi. Amesema mkuu hapa ni saa 3 asubuhi. Kwa ombi langu tu kwa wanayanga wa Dar es Salaam, wajipange saa 3 asubuhi tukutane ili eneo.
Eneo kama mlivyoliona linavyoonekana nyuma yangu hapa ni eneo liko vizuri, surface yake ni tambalale kabisa. Kwa hiyo Yanga amepata eneo zuri. Awali ilikuwa eka 5 kama alivyosema mkuu wa mkoa, lakini baadaye akaongezea eka 2 kwamba ni eka 7 sasa Yanga wanapatiwa kwa ajili ya kutengeneza kitega uchumi ama kufanya uwekezaji. Na mimi kutoka maeneo haya ya mitaa ya Kigogo hapa Kibada, Kigamboni, jijini Dar es Salaam, ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Katika kuendeleza mpango mkakati wa muda mrefu uliowasilishwa na kamati ya hamasa wakati wa tukio hilo la Kubwa Kuliko, wanachama wa klabu ya Yanga wilayani Misungwi mkoani Mwanza wamekusanya fedha zaidi ya shilingi milioni 1.3 ili kusaidia maendeleo ya klabu yao. Innocent Aloisi anakuja na taarifa kamili.
Ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tawi la Misungwi. Hii ni siku chache baada ya mkutano wa harambee uliofanyika jijini Dar es Salaam. Ari na hamasa za kuichangia timu yao zikatawala ukumbini hapa.
Tawi la Yanga Misungwi lilianzishwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2018 likiwa na wanachama watano.
Na sasa linatakiwa liende mbele. Kwa hiyo sasa tuweze sasa na sisi kuchangia. Kwa hiyo kila mmoja wetu aweze kujipapasa.
Lakini sasa hivi tunataka tujenge Yanga mpya, Yanga yenye mafanikio.
Unaweka akiba kupitia kwenye akaunti yako ya Yanga, na ile akaunti unaweza ukajiwekea huduma nyingi tu. Unaweza ukapata huduma hata ukihitaji mkopo kupitia hiyo hiyo kadi ya Yanga unapata pia.
Tunafanya harambee na sisi ya kuichangia Yanga. Mimi nafikiri naliunga mkono 100%.
Ni tawi lenye wanachama 50 tu na wamefanikiwa kuchanga pesa taslimu kiasi cha shilingi 589,000 huku ahadi zikifikia kiasi cha 760,000.
Malengo yetu hasa ni kutaka kupata shilingi milioni 1 kutoka kwenye tawi letu ili tuweze kulituma makao makuu. Waliagiza makao makuu kwamba hii michango inatakiwa iwakilishwe kabla ya tarehe 25. Tukaona sisi tuwe watu wa kwanza kuwakilisha hiyo pesa milioni 1 kwa sababu zinatakiwa shilingi milioni 1 kutoka kila tawi.
Tawi la wanachama wa Yanga wilaya ya Misungwi ambalo bado halijasajiliwa kisheria limekuwa ni miongoni mwa matawi ya awali mkoani Mwanza kuchangia maendeleo ya timu yao.
Na tawi lazima lisajiliwe ili liwe hai, maanake matawi yote ya klabu zote hapa nchini yana usajili, na tawi hili litapata usajili mapema.
Mbele daima.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Klabu ya soka ya Azam FC imeachana rasmi na baadhi ya wachezaji wake hasa waliomaliza mikataba yao msimu huu. Na afisa habari wa timu hiyo Jafar Idi Maganga yeye ndiye ambaye amethibitisha kuwa uamuzi huo ni matakwa ya benchi la ufundi chini ya kocha wao mpya Etienne Ndairagije. Kocha huyo ana mpango wa kusajili wachezaji wanne, wawili wa ndani na wawili wa nje, ambapo mpaka sasa ni mmoja tayari wa ndani wameshamsajili wakimtangaza Idi Selemani Nado.
Uongozi wa Azam umetoa majina ya wachezaji ambao hawataendelea nao kwa msimu huu, na wachezaji hao ambao umewataja ni kwamba mikataba yao imekwisha. Kwa hiyo kama mikataba yao imekwisha, wamewapa fursa ya kwenda sehemu nyingine kuangalia fursa nyingine za taaluma yao ya mpira. Niseme tu wachezaji ambao wameachwa walikuwa mikataba yao imekwisha na msimu uliokwisha tumemaliza nao ni Joseph Kimwaga, Daniel Lianga, Hassan Musapile na Tafazwa Kutinyo. Lakini vile vile yupo Ata Agei, Steven Kingue, Obrey Chirwa na Ramadhani Singano. Lakini Ramadhani Singano yeye alikuja kuomba msimu huu naye vile vile tumrelease, kwa maana kwamba kuna timu amepata mwenyewe huko anakwenda na mkataba wake umeshakwisha. Kwa hiyo ni mchezaji huru, alichoomba yeye ni release letter.
Jafar Idi Maganga, mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania na klabu ya Yanga Dar es Salaam, Saidi Mrisho maarufu kama Ziko wa Kilosa amefariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu ya homa ya matumbo. Ziko enzi za uhai wake alizichezea timu za Yetu Africans na Mazulia FC zote za Kilosa, na baadaye mwanzoni mwa miaka ya 80 alijiunga na timu ya Tumbaku ya Morogoro. Mashabiki wa soka wa zamani watamkumbuka sana marehemu Saidi Mrisho kwa kuiongoza Yanga kutoa taji la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 1993 kule Kampala, Uganda. Kwa mujibu wa mtoto wa marehemu Mrisho Saidi, tayari mwili wa marehemu mzee wake umekishasafirishwa kuelekea Morogoro, kutokea huko Morogoro kuelekea nyumbani kwao wilayani Kilosa, na anatarajiwa kuzikwa kesho nyumbani kwao. Taarifa hiyo ndiyo inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe.